Mwanzoni sikumpenda kutoka moyoni, nilimpenda kwa kuwa tu alikuwa mrembo haswa. Kiufupi nilimtamani tu, yaani nilitegemea akinivulia nguo zake tutashiriki tendo na hamu yangu itaisha, nitaachana naye. Ndiyo, ningeachana naye kwa sababu sikuona umuhimu wa kudumu na msichana ambaye sijui hata kama nitamuoa. Nilipomwambia tutaoana, hakika nilidanganya. Alinipenda sana. Kadri siku zilivyokwenda, alizidisha upendo wake kwangu. Hakuna nilichohitaji kutoka kwake akaninyima. Aliwahi kumdanganya baba yake kuwa anaumwa, akatumiwa pesa ili mradi nipatie mimi. Nilipomwambia kuwa kuna mtu ananidai, alisikitika kusikia vile, akaahidi kunipigania. Haikuwa kweli nilichomwambia juu ya kudaiwa. Pesa ile aliyonipa nilitumia kulipia chumba na nikafanya uzinzi na Fatuma. Alihadithiwa habari hiyo na marafiki walioniona nikiingia kule. Akalia kwa uchungu mbele yangu, lakini neno lake la mwisho likabaki kuwa nakupenda sana, wewe ni mwanaume wa maisha yangu. Nilijisikia vibaya, lakini nafsi nyingine ilinikumbusha kuwa nilikuwa katika mahusiano na msichana yule sababu moja tu, ngono. Na katu hakutaka kushiriki ngono na mimi. Alinikwepa sana hadi nikajisikia vibaya, nikahisi huenda na mtu mwingine. Hakika nilidhani kuwa anajihusisha na mtu mwingine ambaye hushiriki naye tendo hilo la ngono, ambalo kwangu mimi kilikuwa kitu pekee ambacho kingeweza kuniaminisha kuwa ananipenda kweli. Msichana mrembo kama huyo kamwe asingeweza kuishi bila kufanya mapenzi. Hakika haikuingia akilini. Wangapi wenye hadhi zao wanamtongoza? Yeye ni nani hadi asiingie majaribuni? Niliendelea kujiuliza maswali ambayo majibu yake sikuyajua. Hapana, ni uongo mtupu, ananiongopea mimi. Nikaendelea na vimbwanga vya hapa na pale. Hakuchoka kunibembeleza, hakuchoka kunipenda, hakuchoka kunikumbusha kuwa mimi pekee nilikuwa katika moyo wake wa nyama. Nikipotea jumla ndo utajua kuwa nilikuwa nakupenda. Aliwahi kuniambia neno hilo, japo linigusa, lakini sikulitilia maanani. Hatimaye tukamaliza shule. Nikategemea kuwa ule muda wa kumfaidi msichana yule kingono ulikuwa umewadia, lakini haikuwa hivyo. Akaendelea kuwa mgumu huku akijitetea sababu zisizokuwa na kichwa wala miguu. Mwanzoni nilidhani kuwa aliogopa kufanya mapenzi kabla hajamaliza shule, lakini ajabu, hadi tulipomaliza bado alisimamia msimamo wake ule ule. Sikuamini macho yangu, kwani nilitegemea nitafanikisha lengo langu kwa mlengo huyu. Hali ikawa tofauti tofauti sana. Sasa nikajikuta katika pepo mbaya. Nikaanza kumuonyesha hadharani kuwa na wanawake wengine, japo chozi lake liliniumiza sana, lakini sikujali. Nilifanya kwa kumkomoa. Kwa nini ananinyima penzi binti huyu? Nilijiuliza. Hatimaye nikafikia uamuzi wa kuachana naye, lakini siwezi kuachana naye bila kumjua ladha yake. Rafiki zangu watanionaje? Nilijiapia kwa jambo hilo haliwezekani hata kidogo. Mimi kama mwanaume kamili, atanitangazaje kwa marafiki zake kuwa sikuwahi kulala naye tukafanya tendo? Aibu kubwa. Nikampangia shambulizi moja la mwisho, na kama ni ubaya uwe ubaya tu, ili mradi nilishapanga kuachana naye, haitadhuru chochote, lakini lazima nifanye naye tendo. Nilimuita nyumbani kwangu, ilikuwa mida jioni. Alipofika nilimlaghai hapa na pale, nikamgusa matiti yake madogo yaliyosimama wima, yakijitahidi kunidhihaki, na yalifanikiwa hasa kunikebei. Nikamgusa huku na kule. Nilipotaka tu kuendelea mbele, nilipotaka kumvua nguo, alinizuia, alinizuia sana. Nilikuwa nimekunywa pombe kiasi, hivyo sikuwa na aibu. Nikaamua kutumia nguvu, nguvu haswa. Niliamua kumbaka katika purukushani za hapa na pale, lakini sikuamini kilichowahi kutokea. Nilimwona binti huyo akiwa katika uoga namna ile. Alikuwa amekodoa macho akiwa haamini kweli ni mimi nayemfanyia hivi, huku akitetemeka sana. Alitaka kukimbia, lakini nilimdaka mkono, nikamvuta pale nilipokuwa. Sikuwa na huruma hata kidogo, huku shetani akiendelea kunipa nguvu kwamba hakuna kitakachotokea. Ngono kisha akinichukia achukie tu, ni kitu kimoja tu. Mara ghafla akatoka na kelele kubwa ambazo zilinishtua. Ama kweli sikuzitegemea. Sikudhani kama angeweza kufanya tendo hilo. Ananibaka, nisaidieni, ananibaka. Ilikuwa kelele kubwa haswa, na aliifanya kwa kurudia rudia. Kelele ziliwafikia majirani, ziliwafikia wasamaria wema. Binti akaendelea kupiga kelele, hatimaye mlango ukavunjwa. Wasamaria wema walinivagana kuanza kunipiga. Nilipigwa hadi nikapoteza fahamu. Nilipozinduka nilijikuta na pingu mkononi, pingu iliyounganishwa na kitanda. Nilikuwa na maumivu makali mwili mzima. Nikakumbuka kuwa nilifumaniwa nikitaka kufanya ubakaji. Pombe zilikuwa zimenitoka na niliona aibu kwa kitendo cha kinyama nilichotaka kumfanyia Amina.
Baada ya kujitambua vyema na nguvu kunirejea mwilini, nilirejeshwa mahabusu. Nikaingia mahabusu nikikabiliwa na kesi mbaya, kesi ya ubakaji. Siku 4 baadaye nilikuja kutolewa. Hapakuwa na dhamana, lakini ilikuwa barua tu ya kustaajabisha niliyokutana nayo. Hakika ilinistaajabisha. Barua ilisema hivi: Mpenzi Hasani, mwanaume wa maisha yangu, haikuwa nia yangu kusababishia kipigo kikali na kuitwa mbakaji. Nimeyafanya haya kwa sababu nakupenda kutoka moyoni. Napenda uishi miaka mingi. Hasani, wewe ni mwanaume pekee niliyetokea kuvutiwa nawe kihisia na ukauteka moyo wangu na kujikuta nikiwa mtumwa wa mapenzi yako. Lakini nina mapungufu makubwa. Nina kasoro kubwa ambayo hainipi hadhi ya kulala kitanda kimoja na wewe. Hasani, mimi ningekuwa muuaji iwapo ningekuruhusu nibake. Hivi Hasani, unadhani mpapaso wako haukunisisimua? Nilisisimuka haswa na nilitamani nikutimizie kwa hiari kile ulichotaka. Labda mimi nilikuwa muhitaji kuliko wewe mpenzi wangu, lakini nisingeweza kukuua. Hasani, nawe furaha na wala usihuzunike kusikia hili. Mimi nimefurahi sana kufa nikiupigania uhai wa mwanaume niliyempenda, ninayempenda na ninayekufa kwa ajili yake. Kitanzi hiki kiwe kumbukumbu yako ya milele kuwa nilikupenda. Hasani, mimi ni mwathirika wa ugonjwa wa ukimwi. Niliambukizwa na wazazi wangu. Nilizaliwa nikiwa na ukimwi Hasani. Mama kabla ya kufa alinikanya kuwa nisiwe na tabia kama marehemu baba yangu, baba ambaye alimwambukiza kwa makusudi kutokana na tabia yake ya kutotulia. Mama alinikanya kuwa ni heri nife peke yangu kuliko kuua mtu yoyote asiyekuwa na hatia. Na huyo mtu ni wewe Hasani. Haukuwa na hatia na haukustahili kufa. Laiti kama ungenibaka, basi leo hii ningekufa nikiwa muuaji. Ninafurahi na kufa kama shujaa. Naandika haya huku kitanzi kikiwa shingoni mwangu. Na kufa leo, lakini wakuache wewe huru, huru kabisa. Naenda kuungana na mama yangu nimweleze kuwa sikuwahi kuua duniani na nimeamua kuondoka ili nisiitwe muuaji. Ubaki salama Hasani wangu, ubaki salama na kupenda sana. Nilijikuta napoteza fahamu baada ya kumaliza mstari wa mwisho wa ile barua. Tena baada ya kuhakikishiwa kuwa Amina alizikwa baada ya kujinyonga katika chumba chake na barua ile ilikutwa chini ya miguu yake iliyokuwa inaning'inia. Nilipozinduka nilikuwa nyumbani kwetu. Kila jicho linitazama kwa namna yake, wengine kwa hasira, wengine kwa dharau na baadhi kwa huzuni. Ama kwa hakika nilikuwa na mpenzi alinipenda kwa dhati. Upumzike pema peponi Amina, kamwe sitakusahau mpenzi wangu. Ujumbe: usilipize baya kwa baya kwa kizazi kisichokuwa na hatia. Jifunze kupenda kwa dhati, lakini hisia zako zisikufanye mtumwa. Jifunze kuwa na msimamo katika mahusiano. Na kwa wanaume basi tujifunze kuwa wavumilivu, kuwa wasikivu na kuelewa kile tunachoambiwa. Huwezi kujua mtu ameangalia nini mpaka anakupa majibu fulani pale unapokuwa na hitaji fulani. Amina awe mfano wa kuigwa kwa dada zangu na Hasani awe mfano wa kuigwa kwa kaka zangu. Tusije kuwa kama yeye. Na huu ndio mwisho wa simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Nyuma ya Kitanzi. Mwandaaji wa simulizi hii ni Rebecca Barnaba na ikisimuliwa nami Jerald Kadinya. Kwa habari, simulizi na mambo mengine mbalimbali, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama Unique Media pale Facebook, Instagram, Twitter pamoja na TikTok. Andika unique_media2 na pale mjini YouTube tunapatikana kama Unique Media. Tunalinda historia, tunaishi usasa na kutabiri yajayo.